Sawa, nimekuelewa.
We Veronica, vipi wewe? Usiku kwenye milango ya watu kama mchawi.
Sarafina. Sarafina.
Karibu mama. Kuna shida gani?
Sarafina mwanangu, kwani kuna tatizo lolote linakusumbua?
Wala. Mbona nipo sawa?
Sarafina, wewe ni mwanangu, nakujua vizuri sana. Wewe kama una tatizo lolote wewe niambie.
Mama, Bosco ameniacha.
Sarafina mwanangu, mimi nimeshakwambia yule Bosco hakupendi. Wewe ukishaona tu mwanaume anakuomba hela, unamwambia sina, alafu anakununia, ujue wewe sio mwanaume. Sawa basi mwanangu, usilie. Siku nyingine ukiwa na tatizo lolote, wewe niambie, nitafanya chochote kwa ajili yako.
Kweli mama?
Ndio. Ah, lala. Lala mwanangu. Lala.
Mama, unafanya nini hapa?
Godfrey bwana, unajua hapa saa nyingine huwa nakuja sana marafiki zangu hapa kupiga piga soga. Na wewe umefuata nini hapa?
Kuna mtu pia akaniambia nyinyi nimsubirie hapa mama.
Nani? Nani kakwambia uje msubirie hapa?
Mama bwana. Lisa huyo. Amesema amechoka kila siku tunapotoka tunaenda beach. Kila siku imekuwa beach beach. Kwa hiyo ametamani tubadilishe mazingira. Na akadai hapa kuna upepo mzuri.
Haya, endelea kumsubiri.
Rafiki yako ndo yule?
Sijui. Ah, sio yule bwana.
Nitaka kushangaa, unakuwa na rafiki mdogo mdogo kama Sarafina.
Sio Lisa yule.
Mama, Lisa tushaachana muda sana. Sana sana. Alafu Lisa hawezi kuvaa nguo nyeusi kama vile.
Mama, Godfrey.
Sarafina, umefuata nini hapa?
Nimekuja tu kufanya mazoezi pia na kupunga upepo kidogo, na kama unavyojua sijatoka muda mrefu. Na unajua hali yangu mama.
Hali gani?
Hayakuhusu. Sawa mwanangu, endelea na mazoezi.
Nyie mnafanya nini hapa?
Ah, Sarafina, si unajua kila mtu kaja kwa lake hapa. Yaani tumekutana kama bahati mbaya tu.
Da. Na kweli.
Haya. Ah, na wewe bwana wewe. Sawa sawa sawa. Sawa. Yaani vituko kweli. Kumbe rafiki yangu mwenyewe kaenda uwanja mwingine. Sasa mtu yule bwana yule. Ah, mimi naona tukutane baadaye nyumbani, sawa?
Oh, hata mimi pia mama naondoka.
Eti.
Maana naona Lisa tu kaamua kunipotezea muda tu.
Sawa.
Haya.
Haya, baadaye.
Hello guys.
Vipi? Nimeshakwambia sitaki mazoea na mizimu. Mbona unifuatafuata?
Malik bwana. Hebu acha mambo yako.
Mambo gani bana? Wewe unanikuta niko na marafiki zangu unanifuatafuata. Na gauni lako jeupe kama unaenda kuanua Tanga.
Malik, wewe ni rafiki ambaye sitegemei kabisa kabisa kumpoteza. Umeonyesha ukarimu kwangu tangu siku ya kwanza tu na ulikuwa hunijui. Unadhani naweza kukuacha hivi hivi? Familia yangu tu ndo huwa inaniita mimi mzimu, lakini kwako sidhani kama itakuwa poa.
Haya, umeshinda na maneno yako ya ngonjera. Unakunywa kinywaji gani?
Chochote tu.
Nikuagizie mimi. Jamani. Muagizie bana. Sasa sikia. Shika.
Karibu haitebo.
Leo nataka tunywe. Tulewe, yani mpaka nisahau mawazo yangu ya mizimu. Au sio? Jamani, short.
Short, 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 short.
Yeah, sure, nigga, sure.
Short.
Uh-huh.
Nadhani itakuwa poa sana bana. Au sio?
Of course, obvious.
Cheers to all niggas, cheers. Bust it up.
Let's party.
We good. Mm-hmm.
Alimu basi relax umefanya
Oa. Bwana, relax nini wewe? Bwana, kwanza guys. Ngoja niwaache kwanza, huyu mama ashanivuruga. Au sio? Wanangu.
Sidi my friend.
Bye guys.
Okay, of course.